Eh? Okay, ngoja basi, ngoja zipange. Mzigo ni mkubwa.
Na tarehe 16 mnaenda kukutana
Ngapi hiyo mzigo?
Hizi ziko pisi 30.
nao.
Eh?
Pisi 30 kwa ajili ya kuvaa au biashara?
Eh. Hapana, we mi sio mfanya biashara bwana.
Eh.
Mimi hizi nawapa mashabiki zangu baadhi.
Umewanunulia mashabiki wa Yanga?
Zingine mashabiki wa Yanga. Unajua kwa hivi, hii jezi ni nzuri, narudia tena. Mimi shabiki wa Simba siwezi kuivaa. Furaha yangu ni kuona hata watu wangu wa karibu wamevaa, wamependeza, mimi najisikia raha. Sio, tunaelewana? Kwa hapa nazipanga, nikifika home na wagawia watu.
Mzigo 30.
Pisi 30.
Pisi 30. Shilingi ngapi umetumia?
Pisi 30 kama 1,300,000 na kidogo.
1,000,000 kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wa Yanga.
300,000 na 3,000,000 na 1,325,000 kwa niaba tu ya wananchi wa furahi.
Lakini designing kwa maana jezi ilivyo muonekano wake vipi?
Wamebaluza.
Eh?
Yanga bwana, Yanga wanatusimanga sana kwenye jezi.
Pamela.
Mwanangu wametisha sana, wametisha sana. Kwa hiyo niwaambie tu kitu kimoja. Jayrutty na angalau uwakaribia watu. Lakini mimi kwa upande wangu Mchome, no hata Simba tutazindua jezi gani, mimi nitavaa.
Utavaa. Lakini tatu ushatoa ile 200,000 siku ya uzinduzi.
Na nitanunua tatu. Aha, we tuheshimiane. We 200,000 jezi. Yaani mimi nilipia 200,000 kwenda kula. We hapana.
Sina jezi tatu unapata?
Hapana, bado hela nyingi. Kwa mimi nitanunua tu zikizinduliwa. Siwezi kwenda kulipa 200,000.
Bana nyingine unasahau mzigo huo.
Eh bwana, mzigo ni mkubwa.
Mchome, unaona jezi za Yanga zikipindua jezi za Simba, kama jezi za Simba itakuwa bora zaidi.
Yaani kinachotukosti wa Tanzania ndo hicho. Tungekuwa tunatengeneza jezi kwa niaba yetu kwamba Yanga avae za kwao, Simba tuvae za kwetu. Haya yote.